Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashid. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Maandamano ya kuipinga serikali ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kutaka Ufaransa ijiondoe kwenye NATO yameendelea kurindima sehemu mbalimbali za nchi hiyo Ulaya. Nchi nyingi za Ulaya zimeshuhudia maandamano kipindi hiki kutokana na kupanda kwa gharama za maisha kufuatia vikwazo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Moscow. Maandamano ya kuipinga NATO yameshuhudiwa pia nchini Italia. Huku hayo yakijiri, Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss ametangaza kujiuzulu siku 45 tu baada ya kuchukua wadhifa huo kutoka kwa mtangulizi wake Boris Johnson. Akisoma taarifa yake nje ya ofisi ya Waziri Mkuu Downing Street, London, Truss amesema na nanukuu, "Niliingia ofisini wakati wa matatizo ya kiuchumi na kimataifa. Familia na wafanyabiashara walikuwa na wasiwasi jinsi ya kulipa bili zao." Truss alisema alichaguliwa kwa mamlaka kubadilisha hili na kuongeza, tuliwasilisha bili za nishati. Lakini baadaye alisema alitambua kuwa hawezi kutekeleza mamlaka ambayo alichaguliwa kwayo na kwamba kutakuwa na uchaguzi wa viongozi utakaokamilishwa ndani ya wiki moja ijayo. Muda wa Liz Truss ofisini ulitawaliwa na fujo za soko zilizochochewa na bajeti ndogo iliyotangazwa na aliyekuwa waziri wa fedha Kansela Kwasi Kwarteng mwezi Septemba, ambaye alifutwa kazi mapema wiki jana na kubatilisha makato ya ushuru ambayo hayakufadhiliwa. Katika maneno yake yaliyogonga vichwa vingi vya habari ni pamoja na yale aliyosema kwamba wangemshinda rais wa Urusi Vladimir Putin mapema tu. Huku hayo akijiri, mamlaka nchini Urusi zimeanza kuwahamisha wakazi katika mji wa mpakani na Ukraini wa Kherson kuelekea mashariki kuvuka mto Dnipro baada ya duru kuonyesha kuwa vikosi vya jeshi vya Ukraini vinaelekea katika mji huo. Kherson ni moja ya mji uliokuwa Ukraini kabla ya kupiga kura kujiunga na Urusi mwishoni mwa mwezi Septemba. Naibu mkuu wa utawala wa mji huo Kirill Stepanov amekiri kuongezeka kwa uhasama kutoka Ukraine akisema na nanukuu, "Kuna idadi kubwa ya ndege za adui zisizo na rubani, ila kwa wakati huu bado mashambulizi yote tumeyazuia, tunashikilia anga," alisema ofisa huyo. Mamlaka za mji huo awali zilitoa hakikisho kuwa Urusi haikuwa na nia kuiruhusu Ukraine kukamata mji huo. Wakati hayo yakijiri, mkuu wa operesheni maalum wa jeshi la Urusi nchini Ukraine Jenerali Sergei Surovikin amezungumza na vyombo vya habari kwa mara ya kwanza tangu kuchukua uongozi wa jumla wa operesheni ya kijeshi nchini Ukraine. Jenerali huyo ameelezea hali ya wasiwasi kuzunguka jiji la Kherson, akiongeza kuwa wanajeshi wake wanaweza kulazimishwa kuchukua maamuzi magumu. Kamandi ya NATO ya vikosi vya Ukraine kwa muda mrefu imekuwa ikifanya operesheni za kukera bila kujali raia, alisema kamanda huyo wakati wa mahojiano na shirika la utangazaji la Russia 24. Kamanda huyo amesema Ukraine inaandaa mpango wa kushambulia mtambo wa kuzalisha umeme na pia kuzindua awamu mpya mashambulizi ya roketi na mizinga kwenye mkoa wa Kherson. Adui ni utawala uhalifu ambao unasukuma raia Ukraine kuelekea kifo. Sisi ni watu wa moja na wa Ukraine. Haja yetu ni Ukraine kuwa huru kutoka NATO na Magharibi, alisema kamanda huyo. Mapema mwezi Oktoba, Rais wa Urusi Vladimir Putin alimteua Jenerali Sergei Surovikin kuongoza operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Jenerali huyo ana uzoefu mkubwa katika medani za vita na anasifika katika operesheni mbalimbali alizoongoza ikiwemo ile ya Chechnya hadi kule Syria, na mwaka 2017 alipewa jina la shujaa wa Urusi. Tokea ashike wadhifa huo, Jenerali Surovikin ameongoza mashambulizi makali ya angani nchini Ukraine, huku mashambulizi ya ndege zisizo na rubani zikishambulia maeneo muhimu ya miundombinu huko mjini Kiev. Huku hayo akijiri, Umoja wa Ulaya umeiwekea vikwazo kampuni ya kutengeneza ndege zisizo na rubani ya Iran ya Shahidi na majenerali watatu. Uamuzi huo wa Baraza la Umoja wa Ulaya umechapishwa katika gazeti rasmi la umoja huo. Mapema leo, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran alizungumza kwa njia ya simu na mkuu wa EU Joseph Borrell na kusema kuwa tunapinga vita na kuongezeka kwa mzozo nchini Ukraine. Madai kwamba makombora ya Iran yanatumiwa na Urusi dhidi ya Ukraine hayana msingi. Tuna ushirikiano wa kiulinzi na Urusi, lakini sera yetu sio kutuma silaha na ndege zisizo na rubani dhidi ya Ukraine. Kwingineko ni kuwa jarida la Bloomberg limeripoti kuwa maafisa wa serikali ya Marekani wakiongozwa na katibu msaidizi wa idara ya hazina Elizabeth Rosenberg wamesafiri hadi Ankara, Uturuki, kushinikiza maafisa wa Uturuki na wafanyabiashara kuzingatia vikwazo vya Washington dhidi ya Moscow. Uturuki ni moja ya mataifa ya Ulaya iliyochukua msimamo wa kutoegemea upande wowote katika mzozo wa Ukraine. Ujumbe huo wa Marekani ulikutana katika mazungumzo ya faragha na gavana wa Benki Kuu ya Uturuki na makundi ya wafanyabiashara wa Istanbul na Ankara. Katibu msaidizi wa idara ya hazina ya Marekani Elizabeth Rosenberg anakumbukwa kwa kuandaa vikwazo kwa Iran, Libya na Syria wakati wa utawala wa Rais Barack Hussein Obama.
Idara hiyo ya hazina hajaweka hadharani walichozungumza maafisa hao. Hata hivyo, maafisa wa Marekani hapo awali walielezea kutofurahishwa na kitendo cha rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kukataa kuiwekea vikwazo Moscow baada ya kuanzisha operesheni yake nchini Ukraine. Katika siku za karibuni, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameendelea kuimarisha uhusiano wa nchi yake na Urusi, kiongozi huyo akikutana mara nne na rais wa Urusi Vladimir Putin, na hivi majuzi akikubali pendekezo la Rais Putin la kuanzisha kituo cha kimataifa cha usafirishaji wa gesi huko Uturuki. Rais Erdogan ametumia uhusiano wake na Moscow kujiweka kati kama mpatanishi wa pande mbili zinazozozana, yaani Moscow na Kiev. Ingawa mazungumzo ya amani ya Istanbul ya kuzaa matunda baada ya kuingiliwa na aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson, lakini Erdogan alipata sifa kimataifa kwa kusimamia mazungumzo yaliyosababisha kuanza tena usafirishaji wa nafaka kutoka Ukraine mnamo mwezi Agasti. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kutizama yanayovuma katika uwanja wa mapambano, na tukielekea huko Minsk ni kuwa vyombo vya habari vya Belarus vimeripoti kuwa idara ya ujasusi ya nchi hiyo inamshikilia jasusi wa Ukraine na wa Belarus wawili walioajiriwa naye ambao walituma data kuhusu jeshi la Belarus kwa ujasusi wa Ukraine SBU. Huko katika mkoa wa Kryvyi Rog, vikosi vya jeshi la Urusi vimefanya mashambulizi ya makombora kwenye sehemu ya viwanda na kituo cha miundombinu ya nishati katika mkoa huo, hayo yakithibitishwa na mkuu wa kijeshi wa eneo hilo. Huku hayo akiripotiwa, ziara ya rais wa Ujerumani Franklin Walter Steinmeier mjini Kiev iliyopangwa kufanyika hiyo kesho imeahirishwa kwa kile kilichoelezwa kama sababu za usalama. Naye meya wa mji wa Kiev amesema kuwa taa za trafiki zitazimwa katika mitaa ya Nikolov ili kusevu umeme na idadi ya magari ya umeme mitaani itapunguzwa hadi 60%. Tuhitimishe na hili ambapo rais wa Madagascar amemfuta kazi waziri wake wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo baada ya waziri huyo kupiga kura katika Umoja wa Mataifa na kulaani kitendo cha Urusi cha kutwaa maeneo manne ya Ukraine. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7